Ambia mtu ati, oh, mzazi ni mzazi. Kama mtoto wako anateseka ama the parent ama whoever you're leaving the child with is irresponsible, mtoto wako hayuko safe. If you have another safe space, well and good. Peleka mtoto, ndo wewe pia wewe ukienda kufanya kazi ukuwe safe juu hakuna, as in ukuwe sawa juu ukikuwa na stress kazi.
Hi guys, and welcome to the Gulf Podcast. I go by the name Mambo Lab, and today I'm joined by Rigi Mimo. You know, you guys, she is an ex Kadama from Lebanon. Now, you all know her from TikTok. So I know this conversation is gonna be awesome, and we're gonna learn a lot from her. Hi Rigi, kaaje my dear?
Hi, I'm fine, I'm doing well.
Welcome to my podcast. Kindly introduce yourself.
Hi guys, my name is Rigi. Watu wengi wananijua Rigi, but I go by the name Irigidhadhi, the famous one in TikTok. But wase wengi hawako wanaweza kupronounce Rigi, so hawako wanaweza kupronounce Irigidhadhi, so wakanipea Rigi.
Wow. And jina yako Irigidhadhi inamaanisha like the firstborn or like the first fruit. This means maybe wewe ni firstborn, si ndio?
Yeah, I'm the firstborn daughter. Tuko wasichana wanne, so I'm the firstborn daughter.
Oh, that's so amazing. I have a very like a sensitive question nataka kukuuliza. Do you think it's okay for the people like the firstborn to be the one taking care of the younger children, like paying for the school fees, managing the parents? Do you think it's their responsibility ama tunasaidia tu?
My opinion, it is not your responsibility. Huwa unasaidia out of love, out of yani wewe kujitakia, but it is not your responsibility. But sometimes you look at your parent and maybe una consider a few things here and there, unasema I'll cater for this, I'll cater for this, I'll pay for this, hivo. So it is not your responsibility, huwa unasaidia out of love.
Thank you. Wewe, do you see like wazazi wanatuwekeleanga like hiyo responsibility, like unapata kila time anakupea anakwambia tuko na hii shida, tuko na hii shida. Do you think it's fair ama they talk it out of love ama ni ile tu nasema tu initoke?
Okay, from my opinion, mimi vile mi najua, kuna mzazi mwenye anaweza kuburden, it's like lazima usaidie, like anakuwekea it's a must. But from me, acha nijiongelelee from where I come from, we made an agreement. If you want to help on this and this and this, it's okay. If you're not able to help, it's okay. And sometimes they, kama mimi, I have small sisters, I have two wenye wanasoma. Haikwangi responsibility yangu kuwalipia shule. If I want, it's okay. If I don't want, it's okay. But most of the time, hata when I was away, mi sikuwa najua wanalipanga aje shule. Nilikuja kujua vile nilikuja huku, because sasa mzazi anakwambia since you are at home, enda unilipie and then you take the receipt to school, blah blah blah. But when I was away, mi sikuwa najua. I was only paying for my daughter. I have a daughter, by the way.
That's good, your mom. So being a mom inakwanga like so nice, the experience inakwanga so fun.
Yeah.
How has it been like you as a mom na uko far? How are you communicating with the baby? And communication zako na mzee na mtoto, how did you manage to do it?
Okay, for me, well, first of all, I'm a single mom, so my daughter was staying with my mom, me and the father kaput. So I used to call, but unajua mtu mwenye Lebanon hakunaga shida za WhatsApp calls. So I used to call. She used to tell me, I'm free at this time. Maybe you can call, you can have a talk with your daughter. And then she used to send me so many voice notes. In the morning, akienda job, ananiambia we are faring, tuko hivi, this is how we are doing, hivi na hivi, school she's doing like this, like this. And then sasa maybe jioni akikuja, when she's free, and she will tell me, Acha niachie mtoto simu muongee na yeye while I cook, hivo. And sometimes kama amekuja mapema kutoka job, ananiambia she's doing her homework, maybe you can call and you can talk, hivo.
That's good, that's good. Kukuwa na mzazi supportive mwenye anapata hadi hiyo time ya kupea mtoto simu muongee na yeye, it's very nice. Naweza taka kujua, like let's say niko na watoto like three of them nimeacha home. Kuongea na wao ni tricky. What can I do? Like nataka kuongea na wao and ni kama kuna barrier yangu na mzazi, ama maybe mzazi naye ukikosa kumpatia kitu ana block wewe communication yako na mtoto. How can you go about this if maybe tuseme ni wewe?
For me, mi unajua this is what I can do. Make peace with your parent ama mwenye anakuchungia mtoto. First of all, yeye ndo ako katikati ya wewe na huyo mtoto. So make peace with them. Even if watakukasirisha ama wakufanyie kitu, just try to make peace with them, because at the end of the day, hata huyu mtoto ukimbuyia simu akae nayo, unajua huyu mkubwa, oh, yani huyu mwenye anamchunga anaweza mwambia hutakuwa unaongea na hiyo simu and hakuna kitu utafanya juu you're far away. So mimi what I will urge on, make peace. If kuna issue, try and talk it out. Kubalianeni, because at the end of the day nyinyi wawili ndio watu wazima. So the more mnaendelea kukosana, ndo huyu mtoto ako in between, yani ako ameachwa nyumbani, yeye ndo ataumia. Na unaona kuna mtoto mwenye anakaanga, sasa ndasema aje, anakuwa very emotional juu haongei na mama yake ama baba yake, anaanza kukuwa very emotional ama anaweza pata emotional stress juu haongei na mzazi. So at the end of the day, make peace, make peace with whoever is mwenye anakuchungia mtoto. At least jaribu to make peace. If mmekosana, ikifika ni mtoto, put your issues aside juu nyinyi wawili ni watu wazima. Mwache huyo mtoto akuwe na a good environment, waweze kuongea, juu ukisema ati hutaongelesha mzazi ama mwenye anakuchungia mtoto, mtoto wako ndo ataumia juu akuongeleshi. And cause you are far away, mnahitaji kukaa mkiongea ndo mbond mwe, hata wewe ukuwe enlightened. Mtoto wangu anaendelea aje? Mtoto wangu anasoma aje? Kuna kitu anahitaji? You know, when a child tells you, "I've been doing this in school, hivi ndo nimeperform, I need this and this, maybe we have a project." Kwanza wenye wako sasa, sisi wazazi wa CBC, sometimes she will tell you ama he will tell you, tuliitishwa hii project nini nini. Ndo hata mtoto akikwambia, huyu mtu mzima akikuuliza kama maybe inahitaji kufundiwa, usione kama he, hapo nimechezwa, nimeibiwa. So I will say try and make peace, put your issues aside. Mtakuja kugombana ukirudi, but as much as you can, try and make peace.
Thank you so much for sharing this. Now, nitakuuliza another question about kids because I know most of the Kadamas wako na watoto ama ex-Kadamas maybe ama wanataka kuzaa watoto. Let's say umeenda Gulf and then unapata mtoto wako anateseka. Is it okay to contaminate ile contract? As in to cancel the contract, urudi home ukae na mtoto wako. Ama you can just close your ears and give the baby 2 years and then go back.
Okay, this one is a bit tricky because for example, unajua kuna ile mtoto anateseka, ile yenye tunasema anateseka, maybe chakula ni kidogo, haruhusiwi kuongea na wewe, ama kuna vitu unaweza vumilia, but ikifika mtoto wako anakuwa physically abused ama sexually harassed ama hayuko in a safe environment, maybe mtoto wako unasikia mpaka unasikianga mtu anasema maybe mtoto wangu alifukuzwa mahali nilimwacha, hana mahali pa kulala. Kuna vitu zenye utaconsider, this one I can go back home nione kama naweza tafutia mtoto wangu a safe environment nirudi, ama hii naweza vumilia. Kuna vitu zenye unaweza vumilia, but kuna zingine utaona he, naweza ngoja hii miaka 2 iishe nipate napata kaburi nyumbani. So kuna vitu zenye utaconsider.
Niko na swali bado ingine moja ya watoto. Do you think it's okay like tuseme umekosa like mzazi wako haezi, as in anakusumbua sana ukimwachia mtoi ama ako like irresponsible because you have irresponsible parents. Do you think it's okay uchukue mtoto umpeleke kwa like a shelter place utakuwa unalipia the food juu there are some people wenye nimeona wamefungwa place kama hii.
Yeah.
Do you think it's okay as per your opinion uchukue huyo mtoto umpeleke place kama hiyo and then you pay for everything and then you travel?
If you have an irresponsible parent, me I think it's okay. Juu at the end of the day ni safety ya mtoto. If mtoto wako hayuko safe, if mtoto wako atakupigia simu akiwa in a bad situation, ama usikie mtoto wako hayuko sawa, hautaweza kufanya kazi. I'm telling you 100%. Utaanza kusikia hii kazi inanilemea. Kuna vitu huwezi funga masikio juu ya mtoto. So ukipata place yenye ni safe na mzazi wako ni responsible, mi naweza ambia mtu apeleke juu unajua, let me tell you something, you will never understand a situation ama story ya msee unless you are in the same situation. So mi siwezi ambia mtu ati, oh, mzazi ni mzazi. Kama mtoto wako anateseka ama the parent ama whoever you're living the child with is irresponsible, mtoto wako hayuko safe, if you have another safe space, well and good, peleka mtoto ndo wewe pia wewe ukienda kufanya kazi ukuwe safe, juu hakuna, as in ukuwe sawa, juu ukikuwa na stress kazi itaanza kukulemea, and you know these people, ukianza kulemewa na kazi ataanza kusema mafi faida.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli kabisa. Still another question. Do you think unafaa like the minimum mtoto tuseme uko na mtoto mmoja, school fees unaweza tuseme how much should you pay? Tuseme unalipa 20,000 per month kama uko Lebanon. $200, so like 25 25K ya Kenya. Tuseme unalipa hii school term na like three, si ni three, like 3 months, one term, one, two, three, the second term. How much is expensive to you when you're paying your kids school fees?
How much is expensive for me? What? And sasa tuna consider mshahara ya Lebanon, si ndio?
Ni mshahara ya mtu mwenye ako Lebanon.
This one is a bit tricky because, you know, okay, me I don't have what's expensive because first of all, I nitaongea from my own experience.
Please.
Vile mi nilipeleka, I took my child to a public school. Na hiyo kitu ilikuja with a lot of watu kuongea, oh, huyo msichana ako majuu, amepeleka mtoto wa public school, oh, how could she, ako na mtoto tu mmoja na amempeleka a public school. But I wanted somewhere penye itakuwa safe and convenient for everyone. Nimekwambia I have two siblings wenye wako primary school. Mmoja ako grade 8 and the other one is in grade 3. So we did the math. First of all, nikipeleka mtoto wangu shule, hakuwa amefika kwenda shule. So my mom huwa anafanya kazi. She goes to work from 8 in the morning mpaka 5. So tukapiga hesabu, akaniambia by then mtoto wangu akianza shule, she was working from 8 to 1. So we sat down tukafanya the math. Akaniambia kulingana na venye nalipa daycare, kwanza she was the one paying, not me. Akaniambia kulingana na venye nalipa daycare na nikipiga hesabu ya kupeleka huyu mtoto shule to a public school, daycare is more expensive than kupeleka huyu mtoto shule. Akaniambia cause sasa Januari, come January sasa was 2023, no, 2024, last year. Akaniambia 2024 wacha niulize kama atachukuliwa in a public school, which is much easier and cheaper kuliko kumpeleka day school. So she asked, tukacommunicate na the teacher. The teacher akaniambia tutamchukua under one condition, hajafikisha miaka, but tutamchukua under one condition, utabuy full school uniform mpaka tracksuit na kila kitu, ndo watu wenye wanakujanga kuangalia public school asijulikane ako underage. So that's what we did.
By then nikimuingiza shule I was paying 1800 for 3 months. But daycare ulikuwa unapata ana madhe analipa 50 bob a day. And another thing yenye ilifanya nichague hiyo shule, my sisters are in the same school. So vile madhe alianza kutoka job from 8 to 5, unaona sasa 5 hataweza kumchukua, she's still young, haezi enda nyumbani peke yake hata kama ni hapa karibu. The school is just here. So ilikuwa tukapea mwalimu responsibility, mkimaliza shule, juu wao wanamaliza mbele yao wengine, make sure umemdrop kwa class ya one of my siblings. So the younger one mwenye ako grade 3, hiyo ilikuwa responsibility yake. So wanaandamana, wanakuja wote wawili nyumbani. It was much easier na ikaacha kukua mzigo kwa huyu mwenye ako grade 3, juu sometimes alikuwa anapata madhe hajafika, anatoka shule yao anaenda daycare, anapick mtoto, wanakuja nyumbani. So we had to make things easier for all of them. We had, yani tulikuwa tuna agreement na madhe, akaniambia it will be much easier for your siblings, wanatoka na yeye shule direct, wanakuja na yeye nyumbani. So sikuona any issue. It was a public school, but watu waliongea. But mimi kenye naweza ambia msee, as much as you want to take your child to a nice school, to a private school, si vibaya, it is very okay, juu saa zingine hutaki kupeleka mtoto shule kama yenye we ulikuwa, but huwezi sema utakuwa unalipia mtoto shule 15,000 and you're getting 20,000, hata kama ni after 3 months. Si utailipa after 3 months? It might be a bit more, so but juu kwa ile pesa bado unataka kusave, you want to do your stuff, you want to appreciate yourself, juu huwezi kuwa ukifanya kazi na you're not appreciating yourself. Maybe pia unataka huyu mwenye anakuchungia mtoto, juu si ati ilikuwa lazima kuchungia mtoto, maybe unamuappreciate kidogo tu. So ukifanya hiyo hesabu ni we ukae chini uangalie, okay, I want to take my child to this, this and this school, but hii mshahara inaniruhusu? Should I find another cheaper school? Should I find another better school? Hivo, because pia huku unapatanga kuna some public schools, but they're paying very expensive. It's worth it, but if you can afford, well and good. If you cannot afford, wachana na yani in short, mambo na shule, as much as you want the best for your child, usijipeleke class yenye itakufanya uanze kuhema until the point that ukikuja home you cannot afford that school, because when you go on vacation kuna ule mtu mwenye anadecidingi, I want to go home for this particular period. Hiyo particular period utaweza ku sustain the child in the same school as you look for another job ama as you think, what do I want to do? Hivo.
Thank you so much for your thoughts. Like we make tu ikuwe simple with a story of where you took your kid and how supportive your mom is.
Yeah.
Cheers to your mom. Wala alikushow like the best of nini option, akakuonyesha this can work, this is what we do, and you went ahead na mtoi ako shule. How does it feel like having a very supportive parent besides your mom mzazi mwenye anakushikilia, you know?
Aki, it's an underrated blessing. It's hata sijui niseme aje, 'cause I listen to people's story and I'm like, wa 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 wa, kumbe watu wanakapitia hivi huku nje. 'Cause for me, I never knew, I never understood what a toxic mom is until I went out there nikasikia stories za watu wengine. Like mtu anakwambia, "Madhangu alinifanya hivi, madhangu alinifukuzia watoto, ama mzee alisema hao watoto wasikae huko, bla bla bla." But for me, mimi siwezi sema my mom is toxic. Siwezi sema. She's very supportive and hanipeangi ile pressure ya because you're working, you should do and this and this. No, we sit down, we have a talk, especially kwa mtoto wangu. We sit down, we agree and disagree. We yani if ni kupanga vitu, you sit down and talk hivo.
Let's acha tuseme asante. Let me say thank you to my mom. Mama Wambu wala.
Nakupenda tu sana. And your mom also, my love goes to her because these women are doing an amazing job. They took care of us and here they are.
Sure.
And we are very far and they are very, very supportive to our kids. And I feel privileged. I feel like they need more flowers, like more than we give them. Cheers to every mom. Even Kadama and your mom is doing a good job. This is for her. We are saying thank you, thank you, thank you, thank you, our moms and our dads, our sister, the whole family and also the community.
Yeah, for supporting us and the love.
Wewe venye
Yani we are speechless. Mtu anakuja home and you just, hata unaangalia vitu zenye mzazi anafanyia, you're just speechless.
And kuna hii kitu unasemanga like nilitumia mzazi do aka misuse do ama ukapata, did you go through this ama you found everything in order as venye ulikuwa unasema ama venye mlikuwa mna agree?
Personally, mimi siwezi sema mzazi wangu alimisuse my own money. And if there's someone I can trust with my own money, if there's someone naeza hata anajua my own pins na pia yeye najua zake, it's my mom. 'Cause sisa hata before niingie Gulf, I used to work somewhere else in Nakuru and I used to give her my money for chama. And she used to take my money to chama mpaka na giza. So mimi vile nilikuja home, zile vitu tulikuwa tumeagree nilipata zimefanywa and kuna mali singeweza kujiekea do nikiwa huko juu mi sikuwa na line yangu ya Safaricom. So I used to tell her, "Enda uniekee hii do hapa." So the moment nilifika, alinishika mkono akaniambia, "Ulikuwa unasema niweke hii pesa hapa, eh, tuende." Tukaenda mpaka huko, akasema, "Hebu toa statement, toa statement yote." Akatoa, nikaulizwa, "Kuna pesa yako inakosa?" Nikamwambia hapana. So mi siwezi sema my mom used to misuse money. And if there's something I can say, na si ati nampigia campaign, ikifika ni time ya my child's birthday, she used to tell me, so I used to send her money and then I tell her, "You do this, you do this, blah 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 blah. Si kuna sasa vile mmepanga." So she sits down with a pen and paper and she tells you, "Mi sijakataa hii budget ni mzuri sana, but hii pesa yote itaenda kwa birthday? Why don't you do something out of this money kidogo tu, and then utakuja kuona hiyo pesa after some time, utasema niliekea hii pesa, niliekea mtoto akiwa 4, akiwa 5, hivi hivi hivyo." So she used to check at my budget and she will tell me, "Ah, hii pesa ni mingi sana. Hata kama unataka kutufurahisha ama unataka mtoto afurahie, hii pesa ni mingi sana." And if I can say, mimi sijaifanyia mtoto ile birthday ati, oh, unataka kushtua kijiji. Nishtue kijiji, mfuko yangu ishtuke bwana. So we used to do just something small, and my mom, she's in her late 40s, but hajawahi enda hizi photoshoot zenye watu wanaenda sahii, but she went because of my daughter. I told her, "You remember you used to call that cameraman at our place in Ushago and he will come and photo us those photos we are doing like this? Now I told her, now things zimeevolve, vitu zimeevolve, so hivi watu wanaendanga kwa studio." And she used to go, and every costume namwambia bebe mtoto, she used to carry them. If I show you my photos za mtoto wangu akiwa 4, they are much better than zenye mimi nilimfanyia akiwa 5.
Umefanyisha kazi ya mama yako hadi ya kwenda kwa photoshoot.
Imagine, and there was a time she told me, "You know, I cannot miss work." The first time alikuwa anaenda job from 8 to 1. Hiyo alikuwa na manage, anakuja anapata amekuwa prepared, anampeleka. Sasa the other time akiwa 4 aliniambia, "You know, I cannot manage juu siku hizi naenda kazi from 8 to 5, na by the time nafika nyumbani juu ni mbali inakuwa late, so I'll have to skip church nimpeleke juu sasa nitadu."
That's so amazing. That's so amazing. Umenikumbusha mbali zile picha za kidole sambusa na gogos fulani tulikuwa tunavai kwa park. Ah, nice memories. I will ask you some.
Yeah.
Those were happy, happy, happy times. Like we were kids, we were just ule whether muthuri fulani uhuranaga mbica wĩtagwo ng'ania thiĩ mũmũgĩre ũke amũhũre mbica. So it used to be a very small.
And you know most of them used to ride a bicycle. So alikuwa anaitwa wa faithikiri.
Yes, I think wengi ni wa waithikiri. Ũrĩa mũndũ wa mbica wa baithikiri.
Yeah.
Eh, niko na swali lingine like sasa venye wewe ulitoka Lebanon, you went direct to your mom. And for a while tunakuona unafanya like TikTok yako ushago, ushago, ushago.
Mhm.
Do you think like watu wenye wanakwanga na hali ya kumove out kwa mama zao wanakwanga under pressure ama ni pesa zinatumanga like you come and then phew, you want to stay on your own place, a one bedroom house heke kanyumba katamu hivi?
Mhm. Hiyo ni a bit tricky but acha niseme kuna mtu mwenye anakujanga anaona maybe mzazi atanipe pressure. Do you know there are some parents wenye hawa understand, wenye anafikiria maybe ulikuwa unaweka pesa huko, so you still have a lot of money and they expect you to do stuff for them. So kuna huyo mtu mwenye anakujanga ana move out for their own peace of mind juu anajua nikikaa huku hao watu watanipe pressure na pesa. And then kuna ule mtu mwenye ana move out juu kuna mahali somewhere maybe aliona huu mzazi kuna mahali alinikosea na badala nikae hapa nimwongeleshe vibaya ama nimtukane, it's better niende nichukue vitu nikae peke yangu badala tukosane na mzazi nikuje nimwambie kitu ni regret. And then kuna ule mtu mwenye, this one I have to say, kuna ule mtu mwenye tu anakuwaga na joto ya pesa. Yani you see like if uko na hiyo 300K kwa account unajua uko na pesa mingi, ama hata hiyo 200K unataka tu ku move out, yani you just want to live alone. And then sasa kuna mtu mwenye huwezi elewa mambo yake pia yeye maybe kuna vitu zenye anataka kwenda kufanya huko nje na hataki. Unajua if you are living under your parents' house kuna vitu hutaruhusiwa, trust you me, kuna vitu hutafanya kwa nyumba ya mzazi. Huyo mzazi either akuambie kwa hii nyumba yangu kuna vitu this and this and this hutafanya. Sasa kwa mzazi juu huna hiyo freedom, unataka tu uende ukae huko nje ndio uweze kufanya hizo vitu. So mimi for me, do you know it's very funny. I'm approaching my 30s and I'm living in my mother's house, but mi sioni shida ya kuishi na mzazi. My mom is a single mom. She lives, yani tunakaa tu mimi, my mom and her and my siblings, sasa na my daughter. I don't see any problem because I used to live alone kitambo before niende Gulf. So nimeenjoy hiyo freedom ya kukaa peke yangu. Unajua kuna ule mtu hajaenjoy freedom ya kukaa peke yake, yani living alone chronicles. So hujaenjoy, you want to try. So me I don't have a problem, and italingana pia na hesabu yako. Kama mimi nilifanya kazi and I decided I just want to relax, I just want a break. Niende tu nyumbani, I stay home for as long as I want until I decide, do I want to go back? Do I want to settle here? What do I want for myself? So I decided I want to come home and stay with my mom until I can decide, because my mom, there are those people who will tell you always, she's those people mwenye atakwambia no matter what happens, come back home. So when I came, hata before nikuje, nikamwambia mimi when I come, I want to come and sit down and ask myself, what do I want? Yani ni take that break nijiulize what I want for myself. So she was like, it's okay, here is home, you can stay as long as you want. And since sina issue yoyote, so I stay. But living with my mom, if I want to go somewhere, Si ati ananikataza, but I communicate. Si unaona yeye anafanya job na mimi ndio ameacha as an adult home. So I communicate. If I'm getting late, I tell her I will be late, ama I went out, I'm at this place. So kama ni kutoka job, uharakisha. I have a sibling mwenye ni mkubwa kiasi, she's 14, I think. Mtoto wa 2012 ako na miaka ngapi? I don't know. So ni mkubwa, she's kinda responsible, but pia yeye aharakisha kuja angalie ni nini hamjafanya, how far have you gone, mmefanya homework hivyo. So I just tell her I'll be out, ama and then I just avoid those things zenye najua nikifanya itamkasirisha, juu at the end of the day I'm under her roof.
That's so beautiful. Venye una explain unatuma inatuma nitamani kuona mama yako, like she sounds sweet. I know she looks very beautiful. We are really appreciate your mom for all this. And so when you stay with your mom, there are rules. So lazima mtu afuate rules, that one. Then you have to communicate. And there's something I saw you doing, sijaipata time ya kukuongelesha, ni about the books you used to read here in Lebanon. How did it change your mindset? Venye ulikuja na venye ulitoka. How like ulichange aje, ulipata change inakaa aje kwa like mentally, emotionally, spiritually? How did Lebanon take you through all these steps and journey to be the woman you are now?
First of all, me, I would say, when I was going to Lebanon, I left here because I was broken. Like, I didn't have a job and I have a daughter to raise. Yes, living with my mom, because hata before I was living with my mom, siwezi kosa chakula, siwezi kosa mahali pa kulala, but nikajiuliza, okay, huu mtoto ni mi nilimleta kwa hii dunia and it's my responsibility, number one. And nikikaa hapa, huu mtoto ana grow, ana grow, so I have to do something. And by then I used to apply jobs, sikupata job. So I decided me acha niende. And then my mom akaniuliza, this is what she asked me before. Akaniuliza, vile anakuuliza tu na Kikuyu, unataka kukaa huku udanganywe na watu wa huku, uolewe, uanze kuchapa, urudi hapa, ama you will go out there and give yourself a chance to heal, find yourself something better to do? So mi nikakaa chini nikajiuliza, by the way, what do I want with myself? So I decided to travel. So on my nikitravel, I knew I'm starting a new chapter and I want to give myself time to heal, to find myself some inner peace and work on myself as a mother, as a sister, as a firstborn daughter, unaona. So this one book I read ilikuwa inaitwa The Subtle Art of Not Giving a Fuck. If you read that book, it's inakufungua macho, and sometimes you see kuna zile vitu unafanyanga in life, yani you give, sasa sijui nitaisema aje, I don't know if your podcast will be pulled down, but you give F words to things that don't deserve it. Maybe unajistress na vitu zenye hazifai. Kama sasa kwa hiyo kitabu walikuwa wanasema kuna band, I don't remember the name, I cannot recall the name. There's this band, walianza the band together as a group, but mtu mmoja akajitoa. Hiyo band ikagrow na ikakuwa very famous, but huyu mwenye alijitoa hakukuwa that famous, but aliachieve something, aliachieve a family, a happy life yenye hawa watu wengine wenye wako kwa band hawakupata. If you view that person as a person, as a human, utamwona as a failure. Alitoka kwa hiyo band akaenda akapata familia nini nini. For you that is not an achievement, but to him that was a very great achievement considered to the other people. Yes, wako na do na wako na fame, but they do not have happiness and they do not have families in their life. Yani like you have a wife or a husband and you start having kids, blah blah blah. So, and then walikuwa wanasema kwa hiyo kitabu, measuring other people's success with yours. Yani unajicompare, najicompare, nasema unaona Wambo ako hivi na hivi na hivi, na mimi niko hivi na hivi na hivi. Yani measuring your success with other people, hutawai make, hutawai songa mbele. And like mindset yako iko, mbona Wambo amefanya hivi na mi sijaifanya, mbona Wambo amefika hapa na mi sijaifika, unaona? So I stopped comparing myself with other people, other people's success. Niliacha kabisa. And nikisikia mtu akisema mimi nimefanya hii na hii na hii na hii, I used to compete myself. Yani najicompete na when nilikuwa hapa jana, where am I today, niko wapi? Last year nilikuwa hapa, this year niko wapi? Yani the competition was between me, myself and I. What have I achieved? Yeah, and then I started my growth journey. Like mimi nikienda Lebanon, I had lost everything. I had lost a good job. Kazi nilikuwa nimejianzishia, I lost it. And loan nilikuwa nimechukua nijianzishie kazi yangu, sikuwa na kitu naweza lipa. Actually, my mom paid it for me. Ni madhangu alinilipia juu I came back home with nothing, with only my clothes na mimba. So venye nilipata mtoto and sina anything, nikienda Lebanon nikaanza kuona it's either I start growing and I stop complaining about myself. Niache kucomplain, I lost a job, I lost this, I lost this, blah blah. Mm-mm. So you start a new chapter, you baby steps tu, unasonga, and you find yourself growing so much. And then if you surround yourself with people who are not adding value to your life, utajipata pia unarudi nyuma sana sana sana. Me, I'm telling you, by the time I went to Lebanon, contact list yangu ilikuwa 400, around 500, and I started cutting people off. By the time najiangalia hivi naona niko na 65 contacts. So I was like, if you're not helping me, if you cannot call me uniambie, by the way, kuna hii investment, kuna hii sacco, if you invest with them, ama if kuna place kunauzwa mashake, do you have some money, you go check them, ama yani mtu ana add value to my life, ama mtu mwenye anakwambia, by the way, do you know if you do this for your child, they can do better in school. Hata si ati vitu kubwa kubwa. By the way, do you know if you get yourself this, it will help you this and this and this. So mi nikaona watu wengine hatusaidiani, hatuongeangi, niliwa cut off. So mimi vile nilienda, si sema nilisoma vitabu mingi mingi mingi, but I worked on myself, and my favorite book ilikuwa hiyo, I don't remember, sikumbuki jina ya huyo writer, but ilikuwa The Subtle Art of Not Giving a Fuck. That book is amazing. Na kuna ingine ametoa, I don't remember the nini title yake, but it's something. Hebu I'll check it out and nitaangalia. But mimi my growth journey was, sisema
It's it
naweza regret.
Anaitangwa Mark Manson.
Yeah, that's the name.
The funniest thing is, and it's a coincidence, this was my first book. Nilikaa chini nikasoma nikamaliza, and I'm telling you, it took me 2 days because I was so interested in the book and the mindset and how he brings out the characters. Nilikuwa invested kwa hiyo kitabu, nilimaliza nikarudia tena because it really changed my life.
It's a very nice.
Hiyo kitabu, I used to be, unaona venye unasema kujicompare, mimi I would put myself here. I take somebody else and compare myself.
Sahi hata sitakangi kujua. I don't want, whatever you are doing, this is what I tell my friends. Hiyo kitu yenye unafanya, I appreciate you and I'm seeing you, but don't expect tutakaa chini tujicompare mimi na wewe ama tucompare watu wengine. I'm far away from that. I want to be moving, investing and like just creating content like I'm doing now. And because we are talking about investment, I remember one time ukinichokoza kwa TikTok yangu, I posted like nikauliza watu, "Where do you save your money?" The reason nilikuwa nauliza watu, "Where do you save your money?" is because I was like, are we delusional, watu wenye wako Gulf, ama ni hatupendi kucommunicate na watu wengine tujue like where are people putting their money? And what I did, nikachukua options za the banks we have in Kenya, nikaweka Cooperative, Equity, and I told people, "Pick the bank you use." What you said on the comment was like, "Kwani siku hizi watu bado hutumia banks?" And I was like, "Bro, what do you use? Why are you not telling us?" This is what I'm looking for. Mtu mwenye atanishow like we stopped using banks, we stopped using M-Pesas. But rarely do you find people talking about savings. Watu wana talking wanaingilianga kadama mostly juu ya kubuy manguo, kubuy like those things that we show on TikTok. There are hidden things that we don't show, and sometimes hatunanga direction. Let's say I want to start saving my money. Maybe nimechoka na kusave bank ama ile interest bank inanipea ni kidogo. How did your mom help you to put your money away? Na ulipata pesa iko na interest ama ulipata pesa yenye ina lose to value?
Well, I know, unajua sasa, as you have said, kuna vitu zenye you don't post kila saa, and because at the end of the day your platform haiko ama watu wenye wamekufollow hawako accountable, ama tutasema aje, si lazima uonyeshe. The more you try to prove a point, the more guilty you are. But mimi, do you know the funniest thing ni ati pesa yenye nilikuwa nimeweka kwa banki ilikuwa kidogo sana, kidogo sana, kidogo sana. Mimi I used to invest in SACCOs, na mtu mwenye alifanya ni invest in SACCOs ni my mom. She sat me down and she told me, "Okay, ni sawa, umeweka pesa kwa bank, imekaa hapo the whole time. Yes, hakuna mtu ataitoa, na ukikuja utapata pesa yako iko hapo, utoe ukitaka kupiga nayo sherehe, ukitaka kufanya bla bla bla, ni sawa. But don't you want something for yourself? Don't you want something yenye itaku appreciate ya wewe?" So ni yeye aliniingiza kwa sacco. Watu, people from my area, Githunguri people, they know GDC. Ni ya wakulima wa maziwa, but they allowed other people who are not wakulima waingie. So inakuwa imegawanyishwa mara mbili. Kuna watu wa maziwa na kuna watu wa business. So you can invest with them, you buy shares, and pia unaweza, ukikuwa na shares, kuna ile wanakupea times 3, like kama shares zako ziko hivi, wanakupea times 3, unachukua loan, unafanya whatever you want with it, you pay the loan. Sasa unaona shares zako hazitapotea. As you pay the loan, unaona bado unaongezea shares na ulipe loan. Ukimaliza, kuna ile investment yenye umefanya ama kitu yenye ulichukua pesa ukafanya nayo, and bado uko na shares zako zimebaki. And they are, me whatever, mi kenye nimekuja kuona na loans za sacco, they are not, rates zao haziko juu kama banks. Huwezi wa compare na kubeba kwa bank. Pia there's another one inaitwa ANEP. It's very nice, by the way. Their rates are so low and they are very, sasa nitakwambia je, they are very friendly juu wako under the umbrella of the church, juu hawako, si kama hizi sacco zingine. Yes, wanajulikana and wao wako a bit lenient juu vile wao wanatreatiwa kama kanisa, si kama sacco. Kuna mingi, sacco ni mingi. Hata I was the other day nilikuwa live, nilikuwa naambia dem mwingine, namwambia by the, ni wa huku kwetu, nilikuwa namwambia, hebu by the way, when you come home Uende ucheck out, there is another sacco ilifunguliwa wakulima wa avocado wenye wanalima hizi zenye zinaitwa hashi hizi za export. So kuna yenye imefunguliwa bado. Akaniambia, "By the way, unajua ni wewe ulinichanua kuhusu there's another sacco called Tai Sacco, ni ya huku kwetu but wamefungua branches places mob." Akaniambia, "Unajua, by the way, ulinichanua kuhusu Tai Sacco and sahii siwezi sema niko nyuma, nimejiwekea kakitu at least." Me, what I find with SACCOs, they are very nice. You invest your money, ile unaweka pesa, kuna ile capital shares, kuna zile shares zenye unanunua unaendea tu mashiaro, I don't know how you call them, at the end of the year. And ukitaka loan unaweza chukua kulingana na shares zako, yani shares zako zinaweza kuchukulia, you don't need someone to sign for you. Ama kama ni mingi sana, you will need someone to sign for you. Utalipa polepole tu kulingana na vile mtakubaliana. Juu ukichukua loan wanapeanga mtu uchague duration kulingana na pesa yenye umechukua. So I find them very friendly juu kama ukichukua do unaweza kama hii, okay, hawajanilipa kuwapigia campaign, but what I came to find out about GDC hiyo, I don't know their full name, but if you google them, ukiwaangalia utaona kwa internet. Ikifika ni for example unataka kubuy shamba and wewe ni mgeni, haujui mambo ya kufanya hizo kucheck kama shamba iko sawa, kufanya due diligence, they do it for you. And kulingana sasa, but sasa mtalipana hapo ukichukua loan, they do it for you. Kama unahitaji wakili, they also wanakusaidia, yani wanakusaidia. So if ni kama ni investment ya shamba, they will help you. Pia wako na another branch, ni kama wako under the same roof but inajiita Pambazuka. Hiyo ni ya housing, wananunua mashamba mnakatana. Yeah, I find them personally, mi nazifinding very good. And then after every year mkifanya hesabu ya AGM hizo annually unapewa dividends hizo mashiaro. So you find that is why mi nilizipata very, ziko very okay. Kulingana na pesa yako unapewa 10%. Hiyo ni mashiaro tu. So like if you have 200K unajipata hiyo wakati mkienda AGM umepewa 20,000. So 20,000 yako wewe ndo una decide nitairudisha kwa sacco nichukue shares ama nitachukua nifanye something else. Kuna mtu mwenye anachukuanga kama uko na watoto wenye wako shule, kulingana na dividends zenye umepewa, unaangalia unaona naweza lipia mtoto shule mwaka mzima. Ama kuna mtu mwenye anachukuanga hizo dividends ananunua kitu kama ndume, hizi ng'ombe zenye ni male, anailisha, ikifika peak season karibu na Christmas anauza na anapata pesa mingi kuliko ile yenye alinunua. So hii pesa yeye maybe ana decide acha nirudishe kwa sacco, by the time wananipea zingine nifanye something else. So unapata hizo pesa zinasaidia watu sana, hizo mashiaro. And ikifika ni mambo ya sacco, mimi I found them very, nilizipata ziko number one, ziko friendly. Ikifika ni mambo na kuchukua loan ziko sawa, rates zao ziko sawa. So mimi niliona tu wako sawa. Na by the way, ni my mom, ni yeye alinishika mkono akaniambia this is it, check out, if you're okay with it sawa, if you're not okay pesa ni yako. So nilizipata zikiwa poa sana.
So for the sacco, do you open the sacco account by your names ama mama yako anakufungulia? Let's say uko huku na unataka kuopen like kama hiyo sacco yenye umesema, can I open it by my phone or do I have to send somebody to open it for me?
GDC, hii yenye nasema ni GDC, I'm not very sure about ANEP, but juu ANEP tukiingia haiko imegrow hivyo, sahii wamegrow. GDC walitoa nini ya watu wa wanajiita nini, there's something they are calling it, ya watu wenye wako outside the country, so they will help you online to do kama ni account unataka kufungua, vile unaweza save and then wakuelezee what is under this, kuna this part, this part, this part, Pambazuka Housing, if you want. And then walitoa something called Akiba something, ni kama ka another small account if unaweza weka pesa pia uendeange mashiaro hivyo. So yenye niko 100% sure ni GDC, juu hata kwa mikutano wanasemanga wazazi wenye mko na watoto nje na unataka kumleta, anaweza to reach via this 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 hivyo, so wanaweza saidia mtu mwenye ako nje.
Okay, I see. That's nice. People watu wanasemanga sacco ni poa na kukua kwa sacco it's very nice. Of which sijawahi jaribu, but I should try. I will go online and check them out and see if I can really open an account with them. Nikuja hata mimi na ushuhuda nione venye inafanya, and the fact that wanapeana dividends, it's very nice. As in at the end of the year kuna pesa zinakuja zenye it's your money working for you actually. It's just money that you put aside and you save, and then it's just working for you and paying you for the nice job umekuwa ukifanya for one year. And how much do you buy the shares? Like kama unataka, like ama kuna minimum, is there a minimum or a maximum, ama you just go ahead and buy?
Italingana ka what I know, yenye najua sana ni capital shares. Kuna ile yenye kwanza kuna registration fee, hiyo hutawahi rudishiwa hata utoke, hiyo hutawahi rudishiwa. And then sasa kuna ile pesa yenye kuna deposit per month. Kuna wenye minimum ni 500, kuna wenye minimum ni 1000.
Ah, so it's very very affordable. That's so nice. Na sasa like management risk ziko aje? Is it a high management risk ama kuna pesa ya management, ama ukitoa hizi pesa watafanya hesabu zao wakukate zenye wanakukata and then wakupea the 10% nini interest?
Okay, sijaelewa vile umeuliza juu hebu rudia ni ndo nieleze nijue kenye unauliza.
Like putting your money in sacco, is it risky?
Me, I don't find it risky as long as si hizi sacco zenye unasikia, oh, sijui imefunguliwa wapi. Ah, ah. Do your due diligence kwanza and then uangalie hawa watu wako registered, wanajulikana, wako na kuna zile vitu mtu anaangalianga kama sasa for example I'm saying, sijui kama unanisikia kumeanza kunyesha, kuna hii sacco ya GDC ni ya wakulima, so there's no way utaniambia a few people wenye wanawak huko watadisappear na pesa ya wakulima wa karibu Kiambu yote, juu I actually saw wameanza wamefungua mpaka branch town CBD, wako na branch Ruiru, wako ni kama wamefungua branches, ni kama bank, but hiyo sasa ni sacco. And then unaangalia wako registered, wako true, ndo before you invest your money. Usiseme, "Oh, Rigi alisema to invest money in sacco," uende ukatafute sacco zako huko kwa mtaro, pesa yako ipotee, useme Rigi alisema. You do your due diligence kwanza na wao unawaangalia wako registered, wako na hizi barua, kuna zile barua unaangalianga, wako na this and this, customers wao wamekuwaje. Angalia hata watu, check wamekuwa aje, how long has this sacco been serving people, services zao zimekuwa aje hivyo. Juu kama sasa kuna mtu atakwambia ingia Stima Sacco, niliona ni poa. I will not tell you so much about Stima Sacco, but nimesikia watu wengi wakisema, wamesema ni legit. Kuna mtu mwenye atakwambia another one, do fanya due diligence, but so far mi sijaona risk yoyote na zenye nimeweka pesa yangu.
No, okay, that's nice. Is there a management fee? Hii pesa umewapea wakuwekee, kuna pesa ya management?
No, I think ni una register tu, ukisha register kuna ile amount yenye unalipa kuregister. Kuna wenye wanaitisha mtu 5000 kuregister, kuna wenye wanaitishanga mtu 10,000. Kwanza kuna hii ya Kiambu, kuna wenye walikuwa nasema hiyo ANEP, wanajitanga ANEP, they are under the PEFA Church. Before tukiingia registration ilikuwanga 5000.
Saa hii after tumeenda mkutano mbili AGM, wakasema tunalipisha watu 5000 kuregister, wanakuja wana invest, wengine wanapata hata pesa kutuliko, hawajui uchungu wa hii sacco. Hii sacco tulianzanga na kuchanga 10 bob, 10 bob, 10 bob. Tulikuwa na ile pesa, yani tulikuwa na home bank. Hii sacco tumeitoa mbali sana, so I think acha tuongezee value. So wakasema for a new member kujoin registration ni 10,000, na hiyo 10,000 for example uingie saa hii usukume sukume kidogo useme mi sitaki hii sacco, mnirudishie pesa yangu, hiyo 10,000 hawatakurudishia.
Okay. So ukienda kuinvest kwa sacco lazima ukuwe you are going in a long term investment, si kuingia ukitoka, ni you take everything and you go in all by yourself.
It's a long term investment juu sasa for example huwezi sema nitaingia sacco ni save miezi 3 wanipee loan. That one I will not, nitakwambia tu kweli hawatakupea juu pia wao wanataka waone umekuwa ukisave aje, umekuwa ukiweka pesa aje. So tukikupatia loan utatusumbua na pesa yetu ama utaturudishia vizuri? 'Cause hakuna vile utakuja useme ati nitasave for one month and then niende wanipe loan, hiyo hawatakupea. So ni kitu ni long term.
Nimekuelewa sasa. I think that that will be the end of today's podcast. I really appreciate your time and effort za kuja kunijoin. Away from the busy schedule na watoto ukaamua leo lazima niingie kwa podcast ya Wambo. Thank you so much. Ili I appreciate you.
I'm very sure hata msichana wangu anashangaa nafanya nini kwa bedroom nimejifungia.
Acha nikuachilie. I'm passing my love to your family and your kid. Thank you so much.
Thank you so much for hosting me. Asante sana. But just see, it's not everyone will call you, oh, I have this, come share your thoughts. No, not everyone. So I appreciate your time. I appreciate you hosting me. I'm sending love to you. Pia wewe uhustle and continue sharing your thoughts to people. Continue kuita watu. Hii podcast grow, uite watu, people will share their thoughts, waelimishe mtu, they encourage someone and life isonge. So thank you so much for having me.
Wala asante sana.